Tuko poa kabisa. Mambo bulbul kabisa.
Alama 3 goli 4.
Ndo tunachotegemea. Huu ndo ukubwa wa Simba. Ukubwa wa Simba ndo huu. Kila mechi tunatakiwa tushinde kwa wastani mkubwa. Yani sio kwamba tunawadhulumu, wasije baadaye wakasema oh, ile moja refa alisema penati sio penati. Hii hatutaki. Hii inatakiwa ibakie kwao tu. Na kama laiti waamuzi wangekuwa wako sawa, sasa hivi Ngogwe nafasi ya 6.
Wangekuwa wamenyoka.
Wangekuwa mwamuzi wamenyoka. Ngogwe sasa hivi nafasi ya 6. Ya 6 vipi? Mechi ya kwanza unaweza kusema na Costi. Bareke alikuwa mbele kama imamu anaswalisha. Umeona? Lakini mechi ya pili Ken Gold. Mfungaji pia alikuwa mbele kama imamu anaswalisha. Hata wale waliopata wameambiwa offside si offside. Mechi ya tatu ya Simba. Kama mwamuzi Kayoko angekuwa sawa, ile mechi alikuwa anakufa tena za kutosha. Unajua ukishampiga mtu mbili anachanganyikiwa, akifunguka unamuongeza. Mechi ya nne ilikuwa juzi na lambalamba. Na nyewe wenyewe mmeona kapoteza. Kwa hiyo ukizihesabu zile zote alikuwa saizi anatakiwa awe nafasi ya 6. Sasa sisi hatuyataki hayo. Tunatakiwa tucheze mpira, tufunge watu magoli mengi ili wasipate ya kusema kwamba da wamenyongwa hivi na hivi. Wastani uwe wa magoli mkubwa. Na ukiangalia sasa hivi Simba ana magoli mengi kuliko timu yoyote ile. Ukitoa za kufungwa, lakini ukiweka za kumlia, tuna goli nyingi. Simba ina goli ngapi?
17.
Pamoja na za leo au leo hujajumlisha? Alafu Ngogwe ana ngapi?
Mmemzidi. 12. Inaashiria nini kuelekea?
Simba ukitoa zile tatu anabakia na 14. Ukiongeza hizi 4 ana 8, ana 18. Hizi leo si 4. Hizi leo ngapi? 4.
4.
Simba ana goli 17. Toa zile tatu.
Na ulilofungwa na Yanga ukilitoa unapata 17. Ukitoa goal difference ulilofungwa na Yanga
Si ndio nimefungwa 3? Goli zote nimefungwa 3 mimi. Sasa kwenye 17 ukitoa 3 zinabaki 14, niongezee 4 zangu na 18.
18.
Hey, uwiano mkubwa tena kama lula.
Hesabu zimenyoka. Inaashiria nini kuelekea mbio zenu za ubingwa ambao mnaamini msimu huu mnauhitaji ubingwa?
Si imeamua nani apate matokeo. Na watu tumepata matokeo pointi 3, lakini sio pointi 3 tu, na soka safi. Kila mtu ka enjoy football. Lakini kikubwa Chaza huwa anazidi kuboresha ubora wake. Wale ambao waliokuwa wanasema kwamba oh, Chaza huwa, unaona mtu anapanga kikosi cha timu zote lakini huwa hawekwi. Sasa kwa hii kila siku anapiga ndo wajaribu kuwafikiria, kwa sababu hao wanaowategemea wote ndano zimewaua, masosi zote hazifai, nyaka nyaka.
Sindano.
Ndano zimewaua nyaka nyaka. Ukiwa unatumia ndano, mwisho wa siku mwili unakuwa sugu. Ndano zimewaua. Kwa hiyo ina maana hawa unaona hamna ndano hapa. Hata mechi moja ya juzi kati hapo niliangalia nikamwona yule mzee wetu maskini kwetu alikuwa hapati ndano, wallahi anasinzia. Ndano mbaya sana, anasinzia wallahi, na nyie mmemuona. Ndano zile tena anasinzia.
Nani huyo Mzaramo sasa?
Maskini wewe. Alokuwa kwetu.
Mzee wenu nani? Mzee
Cha Mapinduzi. Wallahi alikuwa anasinzia bwana. Ndano mbaya. Ndano sio pozi, ndano. Ndano hazifai. Ndio maana inakatazwa ndano. Anasinzia. Ndano haifai bwana. Yule mzee wetu anasinzia. Sisi tumemwacha kwa mzee lakini akaishi vizuri. Tena wanaenda kumpa majukumu ya ndano makubwa kabisa, wakamuue kabisa. Hiyo alivyo kutembea kwenye manganyu manganyu. Sasa una nani, una ndano tena itakuwaje? Ni vitu vya ovyo kabisa.
Kwa Mzaramo, kwa kiwango hiki sasa tayari Simba imeunganika ama tusubiri kwamba timu bado inajengwa?
Simba bado inajengwa na Simba ya ubaya ubwela ndo inakuja. Sasa hivi tuko kwenye asilimia kama 50-60 hivi ya kikosi tu. Kocha Fadlu hataki kinavyokuwa. Yaani hii unaiona mpira huu wote unaopigwa ndo kwanza asilimia kama 60 tu. Kwa hiyo tukaona leo tunacheza na mdogo, ngoja tuje kuonyesha ubora wetu. Na kila siku mnasemaga usungu msungile mdodo mkulu.
Miago usungululiana. Kumchungulia utamchungulia mdogo, kubwa mwenzako ndio tabu.
Mzaramo, Kibu Dennis amefikisha mwaka mmoja na siku moja hajafunga bao lolote kwenye NBC. Unadhani tatizo ni nini? Na naona watu wanafurahia na wanasema mbona msemi kama Kibu amekaa mwaka mmoja hajafunga bao, mnamsema Prince Mpumelelo Dube.
NBC haina mwaka mmoja bwana. NBC ina mwaka mmoja.
Amekaa msimu mzima hajafunga goli kwenye NBC Premier League.
Ehe.
Kwa hiyo hamumsemi, mnamsema Dube ambaye yeye
Sio ongeza mwingine Musonda. Mbona wengine huwaongezi? Musonda, Dube, yule juzi kafunga lile la Imamu ndo refa kampa tu. Unatakiwa kuwataja hao, sio unataja nini? Kibu si hata kama asipofunga atoe assist tu, au hata kama atoe assist awe kwenye moja ya mashambulizi kwenda kupata goli. Sie tunarizika. Wanaofunga waache wafunge. Kina Ahoua kila siku wanarudi makambani, mbona hawasemi huyu Ahoua kazidi kutwa anafunga funga? Ahoua anatoa assist lakini anafunga. Lakini mwangalie Barua kila akiingia pamoja magharibi, lakini anakupa goli zuri kabisa. Leo kanipigia goli moja impossible engo, lakini iangalie ile pasi imetoka kwa nani? Kwa mtu mmoja. Anakuja sasa kutaka kuleta ushindani kwa Mohamed Hussein Valentine Nauma. Leo alikuwa anamwaga tu maji ya upendo, anamwaga tu maji. Hii Simba baba itatuua. Sasa hivi Simba inapiga mpira mkubwa sana. Tofauti na sisi tunaangalia huku muda wote tunashangilia. Wenzetu sasa hivi wakiangalia timu yao, wakiangalia mkono shavuni kama wanakula mbaazi. Hawana uhakika na maisha yao kama wanaweza kusalimika au hawasalimiki. Kwa hiyo ball wakati mwingine, ndo maana nikasema unaangalia ball huku una enjoy. Unaangalia ball huku unakula big G, unakula nini, unafurahi. Kakaangu Mau Kigamboni, mzee wa bandari, leo alikuwa kakaa huku anaangalia, anakula tu karanga, ana wasiwasi. Ananiambia humu ndo tunapotaka. Tuko poa kabisa. Mambo bulbul kabisa.
Alama 3 goli 4.
Ndo tunachotegemea. Huu ndo ukubwa wa Simba. Ukubwa wa Simba ndo huu. Kila mechi tunatakiwa tushinde kwa wastani mkubwa. Yani sio kwamba tunawadhulumu, wasije baadaye wakasema oh, ile moja refa alisema penati sio penati. Hii hatutaki. Hii inatakiwa ibakie kwao tu. Na kama light waamuzi wangekuwa wako sawa, sasa hivi Ngogwe nafasi ya 6.
Wangekuwa wamenyoka.
Wangekuwa mwamuzi wamenyoka. Ngogwe sasa hivi nafasi ya 6. Ya 6 vipi? Mechi ya kwanza unaweza kusema na Costi. Baleke alikuwa mbele kama imamu anaswalisha. Umeona? Lakini mechi ya pili Ken Gold. Mfungaji pia alikuwa mbele kama imamu anaswalisha. Hata wale waliopata wameambiwa offside si offside. Mechi ya tatu ya Simba. Kama mwamuzi Kayoko angekuwa sawa, ile mechi alikuwa anakufa tena za kutosha. Unajua ukishampiga mtu mbili anachanganyikiwa, akifunguka unamuongeza. Mechi ya nne ilikuwa juzi na lambalamba. Na nyewe wenyewe mmeona kapoteza. Kwa hiyo ukizihesabu zile zote alikuwa saizi anatakiwa awe nafasi.